Inabidi niukomboe wakati, lakini na wananchi wenzangu wote mlioko hapa ambao mmekuja kushuhudia jambo hili la muhimu la msingi ambalo linatusogeza mbele sisi kama wanajamii. Kristo tumaini letu. Mababa Askofu, nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa jambo hili kubwa lililofanyika hapa. Na nianze salamu hizi kwa kumpongeza sana askofu msaidizi ambaye leo amesimikwa hapa, Askofu Mwasekaga. Sasa wakati nikitafakari hilo nikawa natafakari maana ya jina, maana leo kuna wageni wengi sana hapa. Jina Mwasekaga lina maana mbili. Moja ni mlikuwa mnanicheka, ama mlikuwa mnacheka. Sasa wote tulioko hapa, chagua maana mojawapo, wewe ulikuwa nayo ipi? Lakini leo Mungu amemuinua kwa viwango vya juu sana. Na leo ni siku ya muhimu sana ambayo ni Dominika ya Utatu Mtakatifu. Katika Utatu Mtakatifu tunajifunza kutoka kwa Injili ambayo tumesomewa hapa kutoka katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 16 mpaka 20. Unazungumza ukitutuma kazi, lakini pia katika kututuma kazi huko leo kazi ya kitume amekabidhiwa baba yetu Askofu Mwasekaga. Neno hili linasema, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote wa mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Katika kusema wawe wanafunzi wangu ni kazi ambayo pia imekuja na mamlaka. Mamlaka hayo yako pia katika mstari wa 18 unaosema, nimalizie. Sisi wanajimbo la Mbeya tunaridhishwa sana na uongozi wako Baba Askofu Nyaisonga, na kwa namna hiyo hiyo tunamuombea Askofu Mwasekaga akakusaidie vizuri ili kuridhika kwetu kule tuendelee kuridhika na huko tuendako. Na Baba Askofu Nyaisonga, asante sana kwa changamoto zote ulizozisema hapa. Kwa kweli nilikuwa nawasikiliza pale wabunge wenzangu, umetusaidia kututia nguvu, na sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu amefahamu yale ambayo tunayoyasema, hata wewe Baba Askofu umeyaona, na ninaamini kwa amani hii tulionayo na kwa sisi wana Mbeya kuridhika sana na uongozi wako, bila shaka yale yote ambayo yameanza kufanyika ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Songwe na mikoa jirani chini ya uongozi wako yataendelea kukamilika. Naamini mradi wetu wa njia 4 utakamilika kwa amani iliyopo, lakini pia kwa imani ambayo umempa Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa kwamba ayachukue uliyoyasema. Lakini pia tunaamini kwamba mradi wa maji mkubwa wa Kiwira utakamilika kwa sababu Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Nyaisonga utaufuatilia huo kwa karibu, na sasa umepata msaidizi. Huduma ya kiroho inayotolewa sisi tunaridhika sana, lakini hata huduma ya kimwili inayotolewa tunaridhika sana. Na katika haya ya kimwili umesema hapa kuhusu elimu, ninaipongeza sana Kanisa Katoliki kwa hata kutuletea chuo kikuu tunacho hapa, chuo kikuu cha Katoliki ambacho Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kukizindua. Na chuo kikuu hiki ni mwendelezo wa elimu zile zinazotolewa kwa huko awali. Kuna maeneo ya afya na maeneo mengine, kwa kweli huduma nzuri inatolewa. Miaka 125, jubilei ya miaka 125 ya uwepo wa uinjilishaji wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya, ninaipongeza sana sana sana, na ninawatakia kila laheri Asanteni kwa kunisikiliza.